Jamani, jamani, katika siku ambayo hakika moyo wangu utakuwa una furaha sana au moyo wangu ukafa kabisa kwa huzuni na maumivu, ni siku ya leo. Guys, wallahi naomba Mungu Yanga ashinde. Anasubiria tu Yanga qualify msimu ujao taifa itoe timu nne. Jamani, hii mechi ni muhimu sana. Yaani hii mechi haihitaji matokeo ya aina yoyote. Yaani sitaki kusikia matokeo ya aina yoyote zaidi ya Yanga kushinda. Na Yanga ikishinda, Tanzania inafurahi. Ya Rabbi bariki Yanga, ya Rabbi. Unajua, unaweza ukajiuliza kwa nini shabiki wa Simba anaiombea kheri Yanga? Kwani mpira ni uadui? Kwani Yanga akishinda akienda kuchukua nafasi yetu Afrika kuna shida? Yanga akikaa juu yetu pale akaa labda yeye watano au wa sita sisi wa saba, kuna shida? Eti ubaya bwela. Yanga akichukua nafasi ya Wydad amechukua nafasi yetu, sasa amekuwa juu yetu tu, shida iko wapi? Sisi tuko pale pale nafasi ya saba, yeye akiwa nafasi ya tano ya Wydad, kuna shida?